Mwana, kuna kitu naomba unishauri.
Ni jambo gani hilo ambalo unataka nikushauri?
Kama unavyojua, sijawahi kuwa kwenye mahusiano toka nizaliwe. Lakini sasa hivi kuna mtu nahisi kumpenda.
Shoga yangu, mtihani huo.
Na wewe ndo naomba uende kunisaidia kumwambia.
Sawa, mhusika mwenyewe ni nani?
Chaupele.
Shoga yangu, mwanaume mwenyewe Chaupele, mbona unatafuta mabalaa wewe? Mimi hapo sina hata cha kushauri. Zaidi ya zaidi nakuomba tu utafute mwanaume mwingine.
Najitahidi kumtoa ndani ya moyo wangu mwana, lakini nashindwa. Naomba wewe unisaidie.
Nitajaribu shoga yangu, lakini kumpa usichana wako Chaupele ni kama umempa mwili wako uchezee tu.
Hapana, usiseme hivyo mwana. Na mimi atanipenda kwa dhati.
Aisha, kutegemea mapenzi kwa mtu ambaye hata yeye mwenyewe hajipendi ni sawa na moyo wako kuuweka rehani.
Mwana, maneno yako yananichoma sana moyo wangu. Tafadhali usimwongelee vibaya mwanaume unayempenda. Tumwachie Mungu, yeye ndiye atakayeamua.
Sawa, nitajaribu ndugu wangu.
Inshallah.
Kwa hiyo unampenda sana Zungu.
Ndiyo, nampenda sana.
Unajua inanishangaza sana eh? Wewe kumpenda mtu mwizi ni ajabu jamani.
Na imani atabadilika. Kwani alizaliwa ni mwizi?
Kwa taarifa nilizozipata, Chaupele ni mwizi toka alipozaliwa. Maana nilibahatika kukutana na nesi ambaye aliyemzalisha mama yake. Aliniambia kuwa Chaupele alipozaliwa tu aliiba mkasi hospitalini.
Ile kipara.
Mama yake anafika naye nyumbani tu anamshusha mgongoni, anamkuta Chaupele ana mkasi. Anamuuliza huu mkasi umeutoa wapi? Kumbe kaiba hospitali. Na sio Chaupele tu, hata babu yake. Babu yake naye ni mwizi mwizi pia. Babu yake alivyozaliwa tu akaiba mashuka yote ya hospitalini.
Ah.
Ila kwa kuwa mwenyewe umeamua, hakuna shida kama umesema utambadilisha, kwa sababu mtu hubadilishwa na mtu. Kwa sababu niangalia picha moja hivi ya nani huyu, wanamuita nani huyu, Sharukani. Sharukani alibadilishwa na Kajol. Sharukani alikuwa jambazi katika hiyo picha. Achana na hiyo, kuna picha nyingine inaitwa January. Hiyo Akshay Kumar alibadilishwa na binti mmoja anaitwa Karishma Kapoor. Hiyo Akshay Kumar anakuwa na mtoto mdogo mdogo, anamwambia mimi ndo babako, mimi ndo babako, mimi mamako. Yule mtoto ataimba song hilo shuleni.
Ile kipara.
Mwenye nipo hapa sasa hivi nahangaika nipate mwanamke anibadilishe niwe mweupe.
Utampata.
Diamond alisema nitampata wapi kama yule nilompendaga sana. Mpaka leo hajampata. Basi sawa, acha mimi niende. Lakini kuna nili hapa ka movement hapa. Nataka nikaseme maana kanataka katoke kila muda, naona anatapika tu. Wazee wa kijiji hicho wana roho mbaya sana. Wanapanga mipango ya kumuua Chaupele.
Nataka kumuua.
Usinitaje shoga. Acha mimi niende katika majukumu yangu. Nimekupa, chukua.
Lazima nimwambie Chaupele tutoroke kwenye hichi kijiji.
Kipara, mbona unanikimbia kimbia sana siku hizi? Narapo. Nafurahishwa na mapambano yako juu yangu. Naona unanipambania kijana wangu.
Hapo kwenye jambo lako nalipambania umenikosha. Unajua natumia nguvu nyingi sana kama bodoza. Yule mtoto ni mgumu, lakini mimi namshawishi. Nampiga vina za hip hop, namlegesha kwenye R&B, alafu namlegesha kwa Mbosso. Nalegea. Na mtoto naye analegea. Nikamchana vitu vingi sana kuhusu wewe. Akaniambia sio yule kawaida mimi naona anaweza akanichezea hivi na hivi. Nikamwambia no. Kawaida anajua kuchezea mpira tu, sio kuchezea wanawake. Wewe anataka akuoe akuweke ndani.
Na nimekuona wakati unazungumza naye, nikawa naona unavyompangilia misondo. Hebu niambie, ulikuwa unamwambia nini kuhusu mimi?
Pale nilikuwa nampangilia misondo ya misomisondo. Oh, umepigaje hapo? Nikawa namwambia bwana kawaida anakupenda. Inafika stage nyumbani hali labda ikipikwa nyama na atakula moja tu kwa sababu ana uchu. Demo akasema, oh jamani, kawaida kweli ananipenda. Mimi mwana mimi sipendi kuchezewa mwenzio, nikichezewa mwenzako mimi mila za kwetu nikichezewa na kufa. Nikamwambia wewe, kawaida hakuchezei. Anakupenda. Wewe ndo my heart of government. Wewe ndo my love space. I did like since your people, your generation, formation, your sex board language.
Hata Tuesday Kiangala ningemwambia hivyo. Sasa hebu nikwambie kitu kimoja Kipara. Kwa ambavyo unanipambania, ahadi yangu iko pale pale ya kukufanya wewe kuwa na uganga uganga, kuwa na nguvu nguvu hapa kijijini, umshinde ndugu yako Sengo hapa kijijini. Baada ya kutoka kuogopa mimi, wanatakiwa uogope wewe. Yaani watu wote wakikuona wanasema yes, yule ni Kipara wana man.
Mimi sio watu tu waniogope na kuniheshimu. Mimi nataka mpaka P Diddy aniogope na aniheshimu. Wasinifanyie mchezo mchezo. Sasa ndugu yangu sasa. Unajua yule mtoto tumempanga sana. Ila tungemforce hata kila cha vocha, 5,000. Unajua mkono mtupu wa ulambu lazima upate kilainishi. Ndio maana unamwona hata Aslay akakimbilia mafuta. Vitu vya vilainishi.
Mpaka Pididi.
Yeah.
Unataka makubwa wewe. Wameshindwa wenzako huko. Wewe utaweza? Hizo sio shida zangu. Unakuja unaniambia tu kwamba mtoto anataka vocha, anataka nini, nakupatia.
Buku mbili hiyo.
Buku.
Basi ndugu yangu, hii swali imeisha. Mimi hapa nimekulainishia, mambo yatakuwa sawa.
Huu ndo muda sahihi wa kwenda kujaribu nguvu zangu nilizopewa na babu. Mtanitambua mimi ni nani.
Vipi familia? Mimi hapa naenda Dar es Salaam kwa sababu naona ahadi nilompa bwana kawaida siwezi kuitimiza, na yasije akanikuta makubwa, inabidi niondoke nisije nika missing understand.
Kwa hiyo ndo maamuzi uliochukua na umeona maamuzi sahihi sana, si ndio? Sasa Unakimbiaje tatizo aliyakuwa wewe ni mzee wa suti nyeusi, wazee wale wa suti nyeusi wale.
Sawa, sisi watu wa suti nyeusi. Lakini kuna watu wa suti nyeupe hao, wazee wa sanda. Achana na ile sanda ya Simba, sanda yenyewe ya kuzikia ile. Kwa hiyo yule Mr. Kawaida ni shetani, shetani jitu la motoni, walaula wala kwata wa nidu like basata.
Na Mr. Kawaida ni shetani kweli. Ukilizungumzia shetani lile shetani kweli, jitu la motoni. Yaani kwa kawaida tunamfananisha na nani? Una jamaa mmoja anaitwa nani huyu? Anaitwa P Diddy. Unamjua bwana P Diddy?
Huyo P Diddy namsikia huyo.
Unamsikia eh? Huyo jamaa mtu hatari sana huyo bwana P Diddy. Huyo kuonyesha mwamba alimshika Mike Tyson yule mtaalamu wa masumbwi umu kwenye upaji pwa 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 mpaka Tyson akasogea pembeni akasema ah bwana. Huyo jamaa ni noma. Ukitaka hivyo kujua ulize kina Meek Mill. Kina Burna Boy. Kina Justin Bieber. Lakini anasemekana hatuna uhakika nayo. Yule jamaa ni shetani. Sasa anaweza likakukuta wewe familia.
Mimi nikwambie tu, mimi nina mikazo. Mimi nina mikazo nikwambie tu. Nilienda jela pale. Nilikaa jela miaka 4.
Sasa kiukweli kama unavyokimbia mimi naona ni good kwa sababu ukikaa hapa kijijini wewe jamaa anaweza kukupididi. Atakupididi, yani atakupididi.
Sawa ndugu yangu, basi hapo sijui utakuwa una 900 au nipe hata nikale karanga kwenye basi.
900. Nyie vijana nyie. Vijana mna fujo nyingi alafu kukaa kwenye miji ya mwezi. Tuacheni sisi makontawa tuendelee kusurvive. Wash kanjani ni abanda ndota. Tela quiz.
Shukrani ndugu yangu.
Kumbe hamna kitu.
Hivyo unanichukuliaje?
Familia mimi mwenyewe hali yangu unga unga mwana. Sielewi.
Hasa kama hujielewi, si ndio twende kwa P Diddy tukachukua mshiko?
Kwa P Diddy? Ah wewe naijua hiyo. Mimi siwezi kwenda kwa P Diddy bwana. Sasa sawa, kama wewe unaenda huko Marekani mwanangu msalimie Diddy.
Mimi siendi Marekani, naenda Dar es Salaam.
Dada. Mimi najua Marekani naenda kwa Diddy.
Sawa basi, acha mimi niende.
Sawa familia. Utasema oh take a break Diddy, take me break. Poa familia. Msalimie Justin Bieber. Haya. Na Meek Mill. Na Burna Boy.
Habari yako?
Salama, haujambo?
Salama.
Mbona hujaja nyumbani?
Nyumbani? Kufanya nini?
Ina maana Kipala hajakwambia?
Hajaniambia kitu chochote.
Hajakwambia kitu chochote kuhusu mimi?
Ndiyo, hajaniambia kitu chochote kuhusu wewe.
Kipala analeta utoto eh? Na rabuku kuba babake.
Woshika njani na mfeto. Kwisa kamkubwa kwisa na nguluma sengo na mfeto. Woshika njani ni akawa Mr. Kuwaida ni abana ndota. Inakuwaje kamkubwa?
Kipala yuko wapi?
Bwana Kipala kiukweli mimi sijui alipo. Na siku kadhaa hivi sijamuona.
Sengo, wewe unahisi kitu chochote ambacho kinaweza kutokea hapa kijijini mimi naweza nisijue?
Kitu gani sasa kamkubwa?
Kwa hiyo hutaki kuniambia kwamba Kipala alipo, si ndio?
Kiukweli mimi sijui Kipala alipo. Wazungu wenyewe wanasema I don't know. Hizo lugha kutoka kwa P Diddy. I don't know Kipala alipo.
Twende tena tukaangalia movie.
Eh?
Twende tukaangalia movie.
Ndani kwangu hamna umeme bro.
Kwako hakuna umeme, si ndio? Twende nyumbani kwangu.
Mbona kama uko serious unataka kuni P Diddy?
Unaenda uendi?
Mimi nilikuwa nakutania bro. Wash kanjani, wash kanjani, malume, nanguluma sengo, nanguluma sengo, simba la masimba sengo. Sikia bro, mimi bwana nilikuwa najua unajua kila kitu. Na hapa yenyewe mimi huu mguu huu unauona huu ulikuwa unakuja kwako kukueleza kwamba Kipala alipo. Kiukweli Kipala ametoroka hapa kijijini. Ameenda Marekani kwa Pididi, eti kwa Pididi. Ameenda Dar es Salaam tena Buguruni, ndio alivyoniambia. Anaenda Buguruni atakuwepo.
Wewe Sengo, ni mangapi ambayo mimi nimekusaidia wewe? Ni kwa nini unashindwa kuja kunipa taarifa kitu chochote ambacho kinahusu mimi? Nisikilize kwa makini Sengo. Kila kitu ambacho kinatokea kinachonusu mimi, unatakiwa kunipa ripoti kwa wakati. Sio mpaka usubiri mimi nije hapa ndio niambie kwamba wewe ulikuwa unakuja kwangu. I say tutaonana wabaya. Na huyo Kipala namfuata huko huko akazitambue mbichi na mbivu ni zipi. Na lapu.
Basa kama enda Marekani wewe wasalimie bro. Msalimie Pididi.
Angalia utauponza.
Basi bwana msalimie Pididi bwana kaenda Marekani kaka. Nijua unaenda Marekani, nikasema msalimie Pididi kumbe enda Dar es Salaam. Huyu Kipala huyu anatafuta balaa huyu. Kwa jamaa anamtimbia huko huko alipo.